Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Mama Dangote bwana, naona kuna nyumba nyingine bonge la mjengo linataka kushushwa sehemu.
Ah.
Aisa watu kumbe msemo wao wana nyumba nyingi sana.
Mm. Ankusha amesema nyumba mia ngapi? Mia moja?
Hapa na 64.
Jumla na viwanja jumla.
Yaani humo humo nyumba pamoja na viwanja
Jumla na viwanja. Ah, okay, 64, okay. Manake akasema nyumba ambazo zimeshakamilika ni kama 30 na kitu.
30 kitu eh.
Sawa sawa. Nyumba nyingi sana ise. Na ukiambiwa nyumba sio tu nyumba tu si nini, unakuta nyumba za kueleweka kabisa, nyumba za maana. Kwa hiyo ujenzi juu ya ujenzi, hamna kulala. Kwa hiyo mwaka umeanza,
Na ulisema kwamba moja kati ya asset kubwa ambayo ni ya maisha ni nyumba na viwanja na mashamba.
nyumba ya kila siku inapanda thamani. Kila siku inapanda thamani. Yaani kila siku kama ulichukua kwa 700,000, baada ya wiki moja tuambiwa nikupe 800,000 au 900,000 au milioni. Kwa hiyo ni kila siku inapanda thamani, kila siku, kila siku. Kwa hiyo ni uwekezaji mzuri sana ambao walifikiria kwamba hata kama tukiwa hatuna pesa, hata kama tumeishiwa, kwa ndio maana Diamond anafikia hapa kapoenda kusema kwamba siwezi nikaishiwa kwa sababu najua kwamba uwekezaji ambao nimeshafanya sasa hivi ni mkubwa sana. Alisema Kigamboni ana maeneo makubwa sana ambayo ilikia mpaka akamwambia kwamba Aristotle anamkatia eneo, anampa eneo kubwa moja kwa naye akajenge. Umeona, ana maeneo mengi kwamba mimi nitayapeleka wapi kwa sababu anayo mengi mpaka sio poa. Kwa hiyo mshikaji yuko vizuri sana, ni uwekezaji. Kwa hiyo naona muziki unalipa, kwa na kidogo anachokipata hiki nijiongeze, nikiweke sehemu moja, nisikusanye sehemu moja, nikitawanye huku na huku na huku, unajua. Kwa hiyo jikuta walikuwa wanapiga pesa nini, alafu wanawake na kubadilisha tu maeneo.
Wasanii wa zamani walikuwa wanapiga mambo tu, piga pombe, mademu sana,
Unasikia bwana kuna Arusha imefungua bonge la hoteli, twendeni twendeni washikaji. Anatoa da anapeleka Arusha, anakula bata, anarudi kule ameshaweka heshima. Unasema kwamba tumeweka heshima baa. Lakini kwenye kujenga, kufanya vitu vikubwa vya maana, sisi tunaweza kukumbuka sasa ningejua na mimi ningekuwa na nimeshajenga, ningekuwa nimeshawekeza sehemu fulani. Ndio hivyo unakuja kukumbuka shuka kumesha kucha, mambo yanakuwa ni mabaya, kujutia tu ya.
Unabaki kujutia. Sasa kuna video hapa bwana Baba Dangote ameweza kuiposti, hebu tuitazame hapo. I say, unaona Samtela eh?
Sehemu hiyo.
Semi hiyo imeshusha
Au anachukua nusu za hata 10 tu au sasa kweli zote ni za kwa Mama Dangote au tu ameamua Au anataka kufungua mradi wa kuuza mbao.
mbao bwana. Inawezekana wajenga hata gorofa mwanangu.
Pia inawezekana.
Waenda. Huyu hapa anasema Mama Dangote akaja akasema, mwanamke jasiri, nasema nitalala kesho. Kazi kazi kwa leo.
Mwanamke jasiri anasema nitalala kesho. Waambie tutalala kesho. Ndidi, ndidi.
Alafu Diamond akaja akasema, waambie utalala kesho.
Kazi juu ya
Waambie utalala kesho mama. Akaweka emoji za malavu.
piga kazi. Piga kazi mama. Waambie tutalala kesho. Ndidi, ndidi, wale twaruka.
Mama Dangote akaja akamjibu Diamond kwa kumwambia kwamba vile twaruka.
Wanapiga alafu unaanza kusema kwamba oh
Kwa maana hata Diamond anapata hamasa kuona kwamba mimi nafanya kazi na pesa ambazo nawapa zinaenda kufanya na wenyewe pia wanazifanyia.
mama anafanya inaonekana sehemu kazi ambayo inaonekana ya. Yaani unajua
Sio unafanya kazi wewe unateseka alafu wenyewe unawapa hela wanalala.
ukiwa kwa sisi ambao unakuta yani ambao bado tuko kwenye tupo maloki hatuna pesa, tunakuwaga na yani siku nikipata pesa mimi yani sitaki nije nirudie maisha yale ambayo nilikuwa naishi. Kwa hiyo Mama Dangote anahofia sana kesho yake, sema da, yani maisha yalikuwa tunaishi yale ya kipindi kile, alafu leo hii tumeshakuwa na maisha mazuri, tumeshapata magari, tumefanya nini, alafu tuje tuishiwe kabisa, tubaki tena zero, inakuwa sio poa.
Haiwezekani.
Kwa hiyo inabidi tufanye juu chini tuweze kuinvest sehemu tofauti. Diamond anasema kwamba kuimba kuna mwisho, ipo siku sauti itagoma, anaingia studio yani anashindwa kuimba. And ipo siku nitashindwa, anaenda kwenye jukwaa na nilikuwa na energy ya kupiga hata masaa mawili jukwani na naishia nusu saa. Kwa maana yake hata wale mapromoter wanashindwa kunichukua tena, watakuwa wanasema sasa mshikaji ameshapoteza energy, hawezi tena kupiga show kama zamani. Kwa hiyo unakuwa unaachwa show upigi, Alafu tena kuimba tena umeshakuwa hivyo tena huwezi. Kwa hiyo ulikuwa unategemea kwenye muziki tu na mambo ya shows nini vitu kama vile umesha kuinvest. Mwisho wa siku unaweza kudhalilika. Kwa hiyo hataki kurudi kule, anaamini kabisa kwamba ipo siku nitaishiwa, inabidi tuwekeze sehemu tofauti. Hata tukiishiwa mambo yanakuwa ni bora. Tunakula maisha tu sisi, muziki ukiisha.
Huyu hapa sasa kwamba Diamond aya, mwambie mama kwamba mwambie mama hasishikwe na kiu, mie nipo namletea soda nyeusi ipo kwenye chupa ya Mirinda. Huyu hapo mwingine akaja akasema, hongera sana boss, wewe ni moto. Mama Dangote akaja akaweka emoji za kushukuru kwa sababu kwamba kwani lazima uweke kwenye makamera kila ufanyaro mama, huo ni ushamba, lakini pia ni inspiration eti.
Wana inspire vijana, wana inspire na watu wengine mfanye. Sema tu ni maisha tu, unajua kila mtu ana aina yake ya maisha, yani huwezi kumbadilisha mtu hata siku moja. Kwa hiyo ndio mara kwanza kumsema Mama Dangote kwamba Mama Dangote tumeshachoka mashofu, si naonyesha onyesha kila kitu, wanaongea lakini bado anafanya kile kile. Kwa hiyo ni aina tu ya maisha mtu ambaye anaamua anachagua kuyaishi.
Kwa sababu kwamba wewe ukiwa mjanja na tosha, utamcheka nani mkiwa wote wajanja?
Kumwacha abaki kwa mshamba yeye, wewe umcheke, wewe ubaki wewe na ujanja wako.
Ili umcheke.
Utauliza umefikia wapi ujanja wako.
Hapa anasema kwamba tafuta hela, acha makasiriko. Kwa sababu kwamba asipoweka mtasema hela zote hizo akazipata wapi?
Asipofanya, asipoposti, anaposti kama nyumba ya hapa sasa lini, alijenga lini?
Asipokuwa anaposti, ukija kuonesha tu vitu vimeshakamilika.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini kila mtu na maisha yake. Kuna watu ambao hawapendi kuonyesha, kuna watu wengine na hivyo, yani sio kwamba wana vitu, wana vitu kabisa lakini hawataki kuonyesha onyesha. Sema tu asiwe na dunia iliyopo sasa hivi. Zamani ambao umesema kwamba kwa onyesha, labda hata simu, kwa simu hata kwa hamna, yani za kwanza kuchukua video ni nini. Watu wengi siku hizi wanatamani sana kuonyesha bana, nimechukua eneo langu hili, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, 2022 nataka nifanye kitu kikubwa sana, vitu kama vile. Lakini kuna wengine hawataki kuonyesha. Kwa hiyo kama hutaki kuonyesha ni wewe, kuna ambao wanapenda kuonyesha, waache waonyeshe.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba lazima awe na makasiriko, lazima uwe na makasiriko maana mmepauka kwa njaa. Jenga kwanza hilo banda lenu afu ndo uje ushindane na Sindiria. Anasema kwamba pumbavu wewe, nimeingia kwenye akaunti yako nikanywea mwenyewe.
Wazee kuchunguzana shafika. Washaanza kuchunguzana vya kutosha. Haya bana, tajenge banda lao. Madharauliana wa Tanzania.
Yanaonekana ni wa kijijini eh?
Sijui.
Haya bwana. Hapo mwingine akaja akasema anasema kwamba hivi huyu bibi atakuja kuacha maisha ya kistaa. Atakuja kuacha maisha ya kistaa maana kila siku kuposti, yani bado kwa sababu kwamba sasa mbao zenyewe za bukubuku zina unatupostia. Hebu kausha bwana. Huyu hapo mwingine sasa kwamba bongo hatunaga pema kwa kweli. Akikaa bila kufanya kazi mnasema anakula tu hela za mwanae. Akijishughulisha mbao za bukubuku na anayeponda utakuta anavaa ndala zimetoboka. Maisha ya bwana.
Ndio tulivyo.